Karibu sana muda mwingine ambao Mungu ametujalia tukaweza kuonana na kupatana kupitia Ndoto TV. Leo ningetaka nikufunze ndoto hizi tatu, unapoziota zinakuashiria ya kwamba adui anapanga kushambulia maisha yako, anapanga kuleta uharibifu maishani mwako. Ni ndoto ambazo haupasi kupuuza ama kuzichukulia tu kwa wepesi ama kwa urahisi, maana zinaashiria madhara makubwa. Ndoto ya kwanza, unapoota ndoto hii, unaota ukifanya tendo la ndoa, unalala na mtu kwenye ndoto, awe ni mtu unamfahamu, awe ni mtu usiyemfahamu, unaota ukifanya tendo la ndoa naye, yani una have sex na mtu usiyemfahamu ama unamfahamu kwenye ndoto, basi unahitaji kuomba, kufunga na kuomba, kupigana na roho hii. Kwa sababu gani? Kile ambacho adui anapanga kukileta, anataka ashambulie uchumi wako, anataka kushambulia afya yako, anataka kuleta ile hali ya kukwama mahali pamoja. Utakaa ile roho ya stagnation, hakuna kusonga, hakuna kufaulu. Na kama upo kwenye ndoa, basi hii ni ishara kuonesha kwamba anataka kuharibu ndoa yako. Kwa hiyo unapoota ndoto hii usipuuze. Kama ni mfanyabiashara pia usipuuze. Inaweza ikawa ni mojawapo ya njia adui anataka kukwamisha biashara yako, kazi yako, anataka kushambulia uchumi wako. Na mara nyingi unakuta watu wengi wanaota ndoto hii wanapokuwa wanatarajia jambo, kama kuna jambo zuri lilaja mbele yao, unapata wanakuwa na ndoto hii, kumaanisha adui anataka kushambulia. Ndoto ya pili ni ndoto ambayo unaota ukiona uko uchi. Sasa ukiota ukiwa uchi, nimeifunza kwenye vipindi vingine, ina maana tofauti tofauti, kama vile nimekufunza ndoto hubadilika kulingana ama utafsiri wa ndoto hubadilika kulingana na hali ya muotaji. Kwa hiyo sio wakati wote kuota ukiwa uchi ni mbaya, maana wakati mwingine unapoona uko kwa nyumba mwenyewe uko uchi inaashiria freedom, inaashiria uhuru, una ujasiri na wewe mwenyewe. Lakini unapoota unaona uko uchi, watu wanakuona uko pale nje, basi sio nzuri, inamaanisha kuna kitu ambacho unakifanya kitakuletea aibu. Sasa kwa hii inaonyesha kwamba shetani anapanga kushambulia maisha yako, kwa sababu hamna ulinzi, uko tupu, hauna that covering. Kuna mambo unafanya ambao sio mazuri, inaweza ikawa ni roho ya usherati inakuinda. Kwa hiyo unahitaji kuwa mwangalifu, na pia inaonyesha kwamba inakuashiria shetani ama adui zako wanataka kuharibu heshima yako, hadhi yako, wanataka kukuharibia jina lako, yani reputation yako, heshima yako inataka kuharibiwa. Kwa hiyo sio kitu cha kupuuza. Ndoto ya tatu ni ile ndoto unapoota na kichaa, mwenda wazimu anakukimbiza ama unapigana na mwenda wazimu. Sijui kama tuko pamoja. Unapoona kila mara unaota na kichaa ama mwenda wazimu anakukimbiza ama anapigana nawe, basi hii sio nzuri. Hii ni roho ambayo inataka kutatanisha hatima yako, ni frustration kwa destiny yako. Wahitaji kuwa makini sana, wanataka kuleta frustration kwa hatima yako. Kile unachofanya kwa ajili ya maisha ya kesho itakuwa na utata mwingi, na pia wanataka kushambulia maisha yako na roho ya umasikini. Mungu akubariki sana. Kumbuka kulike, kumbuka kushare, kumbuka kusubscribe. Ni mchungaji wako Peter Shammah Njihia. Shalom.